Ushuhuda wako, na huo ushuhuda kila atakayesikia, nitakaposikia nitapona. Kila anapofungua YouTube nitapona kwa jina la Yesu. E Mungu uwe pamoja nami. Sema amen. Simama hivyo hivyo, tutambariki tu. Ngoja awape ushuhuda vile jinsi Bwana alimponya kwa haraka, kitu ambacho sio rahisi. Nimeona tuweke ushuhuda tu kidogo, tusiache hivi hivi. Karibu. Nasema jina lako, nani wewe?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Imani, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mambo mengi sana Mungu amekuwa akinitendea. Hapo nyuma nimekuwa nikisumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu na Mungu akaniponya. Ni mengi ila naomba nielezee la juzi. Mdogo wangu alilazwa hospitali fulani, sitahitaja kwa jina. Akawa anaumwa ule uchungu ambao unakuja na kupoa. Daktari kuna dawa akawa amemwandikia, akamwambia ndio ya kuchochea uchungu. Akamkorogea akanywa. Akakaa siku nzima, yani ule uchungu aliokuwa nao mwanzo ukapoa kabisa. Ilipofika jioni akanipigia akaniambia nimpigie mtumishi. Nikamwambia simpigii kwa kuwa bado una nguvu, nitakupatia namba zako utaongea naye mwenyewe. Nikawa nimempatia, akampigia. Baba akamwombea. Anasema baba alipomaliza kumwombea akatokea nesi mmoja akamwambia, mdogo wangu, zile dawa alizokupa daktari sio za kuchochea uchungu, ni za kutuliza kabisa ili kesho ufanyie operation. Hapa tuko kibiashara. Kwa hiyo cha kukusaidia, naomba unipe kiasi fulani cha fedha nikupe dawa nyingine. Yule nesi akawa amempatia dawa, uchungu ukaanza na akajifungua salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Hakuna operation wala nini, amejifungua salama kabisa.
Ushuhuda wako tumepata. Karibu.
Ni mengi sana, nikianza kuelezea baba simalizi leo.
Nataka ule ushuhuda wa juzi, ule wa
Kwa hiyo lingine pia nilifanyiwa operation, nadhani hamkuniona hapa nyuma muda kidogo. Nilifanyiwa operation ya matezi. Katika kufanyiwa ilichukua muda sana kupona. Kila nikienda,
kabla hujafanyiwa ulifanyaje kwanza?
kabla ya kufanyiwa nilikuwa namshirikisha baba ananiombea. Na hata hiyo siku ambayo nilikuwa hospitali nimelazwa kwa ajili ya kufanyiwa, nilimpigia baba, baba akawa ameniombea. Baada ya kufanyiwa ilinichukua muda kupona. Kila nikienda hospitali wananiambia vidonda vimepata infection. Kwa hiyo nikawa naumwa sana. Nikazidi kumpigia baba. Nakumbuka kuna siku baba nilikupigia ukaniombea.
Mtoto akanipa simu.
Yes. Kurudi baada ya baba kumaliza nikarudi hospitali. Nikakutana na huyo daktari alionifanyia operation. Nikampelekea hizo dawa na sindano ambazo nilikuwa nimeandikiwa. Akaniambia nani amekuandikia? Nikamwambia kwenye system, kwenye kompyuta inaonyesha, mimi sikumbuki jina la daktari, wewe angalia. Akaangalia akaniambia hizi dawa sio kabisa, naomba tu uzitupe. Hauna infection, hauna chochote. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa maombi ya baba ndo alinifunulia. Na mimi baada ya pale nilipata kupona kwa muda mfupi sana. Na hivi leo ni mzima. Ile Jumapili ya shukrani mimi nilitoa shukrani ya kimya kimya. Siku ndio
Na ngoja nikuulize, eti daktari yuko wapi? Daktari yuko wapi tena? Ameenda ni? Aha, sawa. Ulipona kwa muda gani?
baada ya kuniombea baba ilichukua kama
Mpaka leo umepona una mwezi?
hapana.
Eti nikuulize, mtu anapotolewa matezi yale mawili huku kufanyia operation anachukua muda gani?
Inategemea ndani ya siku 7 ndipo awe amepona.
Anatakiwa amepona.
Eh.
Lakini kama yamepolea zaidi ya muda mrefu, miaka, wewe una miaka gani nayo?
Kama alivyosema amepata infection, maana ingechukua muda mrefu sana.
Ingechukua muda mrefu. Lakini kwa sababu ya Mungu aliye juu tumefunguka kwa haraka. Mpatie Bwana makofi ya shangwe. Kuna kingine?
Hapana baba.
Ndio umemaliza.
Ndio.
Sogea kwangu. Nyanyua mikono yako. Naomba watu wawili wakae nyuma. Nyosheni mikono. Sema tunakubariki kwa baraka zote. Ile pesa yako uliyotumia Bwana anaenda kuirudisha. Angalia nguvu ya watu. Weka chini. Yes. Yes. Inatosha eh?
Naomba yule dada alikuwa hapa chini kule, njoo.